Yakubalike machoni pako. Mahali tumejiinua ama mahali tumejipiga kifua kama wanadamu. Yesu, ni mtumishi wako, ukanisamehe Baba. Yesu, ukanitetee napotoka, napoingia. Watu wako wafunguliwe, watu wako wabarikiwe wanapotoka, wanapoingia. Yesu, pokea sifa na utukufu, kwa maana unastahili. Nazidi kukuabudu Mfalme wa amani siku zote za maisha yetu. Mfalme, mtumishi wako namleta mikononi mwako, anapotumika mahali hapa, mupe kibali, mupe neema. Pokea sifa na utukufu Yesu, na ni katika jina Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, shangwe na vigeregere. Naomba mkae, masaa imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nataka nikuachie maandiko moja, Isaya 41:10. Mtu mmoja anisomee hiyo maandiko, huwa inanitia moyo sana na inanitia nguvu ninapovunjika moyo. Yesu huwa ako pamoja nami. Inaweza kuwa umekata tamaa, lakini Yesu anasema ya kwamba atakushika mkono na atakuwa pamoja na wewe.
Isaya 41:10. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen. Achia hapo. Sikia vile maandiko yanasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakusaidia, namu nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa kuna shida unapitia, lakini Yesu anasema ya kwamba mahali popote utakapokanyaga, iwe ni wakati wa shida, iwe ni wakati wa raha, sikia, Mungu atakuwa pamoja nawe. Hata wapange mauti, Yesu anasema ya kwamba ukiwa pamoja na yeye, ayo mauti atayaondoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote utakapoenda, Yesu atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi wamepanga kukua, lakini yule ambaye anayemkimbilia Mungu, Yesu anasema ya kwamba atakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike wala usihuzunike. Yesu anasema ya kwamba atakuwa pamoja na wewe. Vita viwe viko mingi, Yesu anasema ya kwamba atatembea pamoja na wewe. Je, najua kuna watu wengine siku hizi wamekata tamaa kwa sababu ya mambo yale wanaoyaona katika ulimwengu huu. Lakini ikiwa unamwamini Mungu, ikiwa utatembea pamoja na Mungu, Mungu anasema ya kwamba hatakuacha hata kidogo. Mimi hapa napendanga kushuhudia. Mimi Mungu amenitoa mbali. Naweza kuwa kuna mtu ako na hiyo situation mahali hapa, na kuna wengine naweza wahubiria hawatanielewa. Maybe kuna wengine walikuwa hapa wa kitambo hawatanielewa kama Mungu anaweza nitumia, lakini ujumbe wangu ni huu: usijidharau mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa leo umedharauliwa, lakini kesho yako Mungu amepanga mema kwenye maisha yako. Siogopangi kusudia hii. Ndio maana anasema sitaaibika kuhubiri injili ya Mungu. Iwe kuna milima, iwe kuna mabonde, nitazidi kuhubiri neno la Mungu.
Mtu wa Mungu, ni mara ngapi umegive up? Ni mara ngapi unasema kama kumwabudu Mungu ni mpaka unasema sasa nimeacha? Sikia, huo ni utoto. Komaa, mtafute Mungu kwa moyo wako wote. Je, unajua kuna wengine wanakuja kanisani wanafikiria kana kwamba wakija kanisani hapo ndio mahali pazuri. Sikia, hata hapa pia kuna vita, lakini ukiwa mwerefu usiangalie yule ndugu yako ama dada yako, wewe angalia msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapata Wakristo wa siku hizi, mtu akiingia kanisani anasema fulani alinileta, nimemwachia kanisa. Sikia, hiyo ni utoto mwanangu, komaa. Ni mara ngapi tunapitia magumu? Ni mara ngapi wachungaji tunasikia kugive up? Lakini ikiwa wewe mchungaji ama mshirika unajua ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako, hautaacha kumwabudu Mungu. Siogopangi kusudia hii. Watu wa kwetu walinitenga kwa sababu ninaungua ugonjwa wa ukimwi. Wengine wakasema nichukuliwe hospitali nipimwe. Najua kuna mama hapa, maybe ulipitia shida na mume wako. Hata kama uko na shida na uko na mimba, usijaribu kusema natoa mimba, kwa sababu unaposema natoa mimba unamrani yule mtoto ambaye ako kwa tumbo yako. Inaweza kuwa ni changamoto unapitia, ni mume anakutesa, maybe hakuna chakula, lakini mwanangu nakuambia na ninazingatia hii, usijaribu kusema natoa hii mimba, mume amenikataa, mume ameniacha. Usijaribu. Hayo ndiyo mama yangu alifanya, kwa sababu baba amempa mimba na amemwacha. Nilipoingia katika hii dunia nilianza kukataliwa mpaka na watu wa kwetu, mpaka najiuliza kwani nimekosea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sikia mtu wa Mungu, hata kama kuna shida usijaribu kusema natoa mimba. Na si eti kana kwamba mama hakukuwa ananipenda, alikuwa ananipenda, ni kwa sababu ya ile shida alikuwa anaiona kwa baba anampitishia. Je, we mama, ni mara ngapi umesema natoa mimba? Ndio maana unasikia mtoto wako anakusumbua. Mtoto wako ni kichwa ngumu, hata shule asikii. Shule ni yeye anararulia watoto mpaka vitabu. Sikia mama, acha nisonge Tanzania, mtanielewa. Sikia mama, ikiwa mzee amekutesa, akupi chakula, usijaribu kutoa mimba. Na usijaribu kusema natoa mimba. Mbona niseme hiyo? Ule mtoto atakapokuja duniani watu watamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni magonjwa, itakuwa sehemu yake. Sikia, unajua mimi watu walikuwa wanasema niko na ukimwi, lakini nikienda hospitali hakuna hiyo ugonjwa. Mbona nisimwabudu Mungu? Sikia, iwe hali ni ngumu, iwe ni mume anakunywa pombe, sikia, mvumilie, ipo siku Yesu atambadilisha. Ikiwa leo hii Yesu ametubadilishia maisha, najua na wewe maisha yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Na mahali popote utakapokanyaga mwanangu, hata watu wa kwenu wakukatae, sikia, wewe mpende Mungu na moyo wako wote. Je, unajua hata kama nikihubiri kuna wengine hawanipendi, lakini niliamua kuangalia msalaba. Na hata wewe vile uko hivi kwenye ulimwengu, si kuna wengine hawakupendi, si kuna wengine wanacheka na wewe, lakini ndani ya mioyo wananungunika, ni lini huyu atakufa? Sikia, hakuna kifo cha mauti kwako. Yesu anasema ya kwamba utaishi. Waliendelea kunitangaza niko na ukimwi, lakini leo hii nahubiri injili ya Yesu. Nasema Yesu ni Bwana. Naona mwanamke ambaye atakaye nguruma kama simba katika nchi ya Kenya. Wewe mwanamke, sikia, usijidharau. Unajua niliacha hiyo na nikaamua sasa ungwana naweka kando, kama ni injili nasonga mbele. Ikiwa utanipenda ni sawa, ikiwa unipendi pia ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naweza simama hapo wengine waseme ah, huyu hakukuwa anatakikana.
Sikia, unaweza sema hivyo na ujue kana kwamba mimi ndio Mungu angetumia. Sikia, najua kuna mtu mwingine anajidharau hivi, eti mimi sitaweza. Sikia, siku ya leo Sunday, sema kana kwamba utaweza. Kwani ni kipi wanaume wanafanya sisi wanawake tusifanye? Sikia, iwe ni mwanamke ako mahali hapa, mpende Yesu na moyo wako wote, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba mtakuwa wawili kitandani, mmoja atachukuliwa na mwingine atabaki. Sikia, iwe ni mwanaume sema hautabaki, iwe ni mwanamke sema hautabaki. Mimi nilisema ya kwamba liwe liwalo, nitamfuata Yesu na nitampenda kwa moyo wangu wote. Iwe utapenda injili yangu, iwe upendi, sitaki kujua. Kitu ni hii, sikia ujumbe moja tu ambaye ni nzuri, fanyia hiyo kazi. Mubarikiwe. Karibu pastor.
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuabudu. Wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, oh, mfalme, oh, wewe wa ajabu, yes, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tuna kuabudu. Kaa mahali unastahili kukua, na huyu akae mahali anastahili kukaa. Carlson, Jackson, unaenda wapi? Wewe kaa mahali unastahili kukaa na yeye akae mahali anastahili kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma. Muko kweli kule nyuma? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Sioni mikono nyuma. Kule nyuma jameni. Hapa mbele.
The far front.
Hii wiki ya Monday
This week on Monday,
tulikuwa tuwe na ibada ya meza ya Bwana
we were supposed to have a Holy Communion service
last week.
last week.
Nimekuita hapo ndio balance hiyo sauti. Last week
Wiki iliyopita,
tulikuwa tukuwe na meza ya Bwana,
we were supposed to have a Holy Communion service,
lakini nikawa na msukumo
but I had a press or
ya kwamba tufanye tofauti,
he was told to do it different.
kwa sababu si kufanya kama sheria,
It is not done like a law,
lakini ili ilete manufaa kwa watu.
but to bring an impact into someone's life.
So ndio manake hatujaifanya.
That's why you've not done it.
Nimekuwa na msukumo
I have been having a press.
a press. Ndivyo.
A burden.
I have been having a burden.
Na mzigo yani, burden.
I have been having a burden.
Niwe kidogo nijitenge kidogo kwa ajili ya hiyo meza ya Bwana.
I separate myself for a little while for the Holy Communion service.
So Monday,
So on Monday, on Tuesday,
Tuesday, Wednesday
on Wednesday,
tutakuwa na maombi ya dry fasting.
we will be having prayer and fasting. A dry fasting session.
Tutakuwa na maombi
We will be having prayers,
ambayo hatukuli hatukunywi
prayers that we will not eat or drink
kwa sababu ya meza ya Bwana.
because of the Holy Communion service.
Wengine watakuwa huku,
Others will be here,
lakini mimi nitajitenga tu kwa mlima kidogo kwa sababu ya Bwana.
but I myself, the servant of God, will be separating himself.
Nitakuwa kwa mlima hizo siku tatu.
I'll be at the mountain for 3 days.
So nitakuwa hapa kutoka mlimani siku ya Wednesday.
He will be here from the mountain on the day of Wednesday.
Na hiyo siku ya Wednesday
And that day on Wednesday,
ndio tutaanza meza ya Bwana
and that is the day we will start the Holy Communion service.
kuanzia saa 6
From 12
mpaka jioni.
until the evening.
So tutakuwa na meza ya Bwana
We will be having a Holy Communion service Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday.
Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Na pia
And we will be having
tutakuwa na ibada usiku hivyo hivyo.
a night vigil.
Tutakuwa na ibada Wednesday usiku,
We will be having a night vigil on Wednesday night.
asubuhi ibada,
In the morning we have a service.
Thursday hivyo hivyo,
Thursday the same way,
usiku hivyo hivyo, Saturday hivyo hivyo, usiku hivyo hivyo,
and the night the same way. Saturday the same way, and at the night the same way,
tukimalizia Sunday.
and will be done by Sunday.
Na hivyo nikitangaza hivyo,
And as I am saying this now,
najua wale ambao hawaendi mlimani watakuwa huku.
I know those who are not going to go for prayers and fasting, I will be here.
Ninaomba washinde huku wakiomba.
They stay here while they are praying.
Si lazima niwe karibu ndio uombe.
It's not a must that the servant of God is here then you pray.
I will be watching.
Atakuwa anatazama.
Nitakuwa naangalia wale ambao wako kwa maombi
I'll be watching those who are praying and those who pretend.
na wale wanajifanyanga. So hivyo kuanzia kesho
So from tomorrow,
hakuna kukula mpaka Wednesday.
no eating until Wednesday.
Hata maji kunywa mate yako
No drinking, you just drink your saliva.
hautakufa.
You will not die.
Baada ya hapo uta experience vile Mungu anafanya kazi.
From there, you will experience the way the Lord does his works.
Na hiyo meza ya Bwana haitakuwa ya kawaida.
And that Holy Communion service will not be that we've been used to.
Nilikuwa nakuwa na msukumo,
I have been having a burden.
nitanunua hiyo divai
I'll buy the wine
na ninunue hiyo packet ya meza ya Bwana.
and I'll buy the bread
So I will go with it.
and ataenda nayo.
Niombe nayo kwenye mlima
He will be praying with them in the mountain
hiyo siku tatu,
for the 3 days he'll be there.
kwa sababu
Because
sitamani tufanye kwa sababu watu wanafanya.
I don't want us to do it because people are doing it.
Natamani ukipata hiyo
It is my desire that when you get the Holy Communion service,
laundi maisha yako yabadilike
your life changes completely.
na utoke kwa kifungo,
And you get out of every chain and any bondage.
utoke kwa kifungo,
You get out of any bondage.
utoke kwa madhabahu.
You get out of every altar.
Tukitoka kwa meza ya Bwana
From the Holy Communion service, we will having a crusade.
tutakuwa na crusade. Na I think itakuwa ndio mwisho wa mwezi.
It will be the end of the month.
Hiyo ndio week, the last week. Tukimaliza meza ya Bwana,
That will be the last week when we will be done with the Holy Communion service.
tutakuwa na ibada
We will be having a service, a crusade service
ya crusade ambayo tutaifanya kwa njia isiyo ya kawaida,
We're going to operate in a different way.
na ibada itakuwa hapa,
And the service will not be here.
tutafanyia siku mbili.
It will be done in 2 days.
Tutakuwa na ibada ya siku 2,
We will be having a service for 2 days,
crusade ya siku ama siku 3,
a crusade of 3 days,
lakini tutaifanyia nje.
and we'll be outside.
Na nitawaambia hatutaenda mbali.
We'll be not going far.
Nitatafuta place kama hapa, najua kuna mahali wamepomoa pale juu,
It is a place around here,
na najua uwanja iko hapo.
and I know there is a field there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Si kuna place hapo iko free sahi? Si iko free? Eh? Tutafanyia ibada hapo.
We will be having a service there so that the sun can be on you.
Upigwe jua kabisa. Na ukitoka hapa uwe umepona na umekombolewa.
And when you get out of that place, you'll be healed and you've been delivered.
Lakini nitapata kwanza, wacha tu nitajua mambo mengine,
I will know other things,
ndio nitakwambia tutakuwa na crusade wapi,
and then he will tell you where the crusade will be,
ili Mungu akaweze kutusaidia.
for the Lord to help us.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya wale mmefika kutoka mbali.
I thank the Lord because of those who are here from far places.
Haujakuja kwa sababu umetembea,
You've not come because you've come to visit,
lakini umekuja kwa nyumba ya Bwana.
but you've come in the house of the Lord.
Na ninajua leo
And I know today there is something the Lord is going to do into your life.
kuna kitu Bwana anaenda kutenda kwa maisha yako kama utaamini.
If you believe.
Kama utaamini.
If you believe.
Kuna jambo Bwana anaenda kutenda kwa maisha yako ikiwa utaamini.
There is something the Lord is going to do in your life if you believe.
Wale wamelala, Bwana asifiwe.
Those who are sleeping, praise the Lord.
Wale wamelala, Bwana asifiwe.
Those who are sleeping, praise the Lord.
Wewe wacha kusema kizungu watasikia. Wale wamelala, Bwana asifiwe. Si umesikia wamesema amen. Naomba muda kama huu
I want this moment, don't sleep.
usilale. Maana masaa haya kuna kitu Bwana anataka kufanya.
Because this time, there is something the Lord wants to do.
Na watu wengi hutoka wakati Bwana anataka kufanya jambo.
And many people get out when the Lord wants to do something.
So God cannot feast you when you want.
Mungu hawezi kutembelea wakati unataka.
He feasts you when you don't want.
Anakutembelea wakati hautaki.
The time of God is not your time.
Na masaa ya Mungu si masaa yako.
Kuna wakati unataka na kuna wakati Mungu anataka.
There is a time you want, and there is a time the Lord wants.
So saa hii kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako ikiwa utaamini.
Hivyo now there is something the Lord is going to do in your life if you believe.
Naomba ile speaker ipendi ili kuchini. Inasababisha. Ehe. Ehe. Thank you. Thank you. Yeah. Kwa hivyo
And now
itabidi usikilize kenye nasema kwa speaker na ukae na karibu kwa speaker. Kwa hivyo
and then
hata hujasikia, you are slow. Make sure when you move, you move with the body motion, spirit, soul. Haifanyi. Amesema nini? Watu wanakuangalia, kwani mimi hawaniangalii? Kwani hutaki watu wakuangalie? Muangalie kabisa, ako huko. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tu praise wimbo moja
I want us to praise one song because I like singing.
kwa sababu napenda kuimba. Niliwafundisha jana na hawajaimba hiyo wimbo.
I told them yesterday, but they have not sung the same song.
Our praise and worship
This is my praise and worship.
wanakuanga kweli praise.
They are praise.
Wanakuanga waimbi.
They are singers.
Niliwafundisha wimbo moja
I taught them one song and they never sang it.
na hawakuimba. Waliimba sawa.
They sang their own.
Ni vibaya sana kutoa mtu kwa kijiji,
It is very bad it is very bad for you to remove someone from the village
lakini kijiji kiko bado ndani yake.
and the village is inside that person.
Ukimleta town
When you bring that person into town, he will tell you, servant of God,
atakwambia pastor niimbie Kiluhya, kwa sababu anataka kuimba vile aliimba kijiji.
because he wants to sing the way he sang in the village.
Because the village,
Because kwa sababu kijiji Kiko ndani.
it is inside. It is easy to take somebody
Ni rahisi kutoa mtu kutoka kwa kijiji, lakini kutoa kijiji kutoka ndani ya mtu ni ngumu.
from the village, but taking a village out of somebody is hard. Ndio maana yake hata wengi wanatumana mahindi nyumbani, wasiage unga number one.
That's why others are sending their people to They want maize flour from their homes, home places.
So we want to sing.
Tunataka kuimba.
We want to praise God.
We want to glorify, oh, to praise God.
Tunahitaji kumsifu Bwana.
We need to praise God.
Hii muda yote keyboard hata hajakuwa ready. So nataka tuimbe hiyo wimbo ijui, lakini utajua tu. We. Nimechoka kukaa miaka hii. Nimechoka kukaa hapa miaka hii. Nimechoka kukaa hapa miaka hii. Sema nimechoka kukaa hapa miaka hii. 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 Sema nimechoka kukaa hapa miaka hii. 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 Nimechoka kuomba omba baba. Nimechoka kuitwa tasa baba yangu. Nimechoka kukaa hapa miaka hii. Sema yeye. Nimechoka kukaa hapa miaka hii. Itabidi muimbe sauti. Nimechoka kukaa hapa miaka hii. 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 Twende, twende. Nimechoka kukaa hapa miaka hii. Nimechoka kukaa hapa miaka hii. Akapiga kuya kwenye kisima cha Bethesda miaka 38 huko huko. Akamwona Yesu.